Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa kombe la Azam Sports Federation Cup ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya Jumapili majira ya saa 1 usiku katika dimba la Mkapa, ikiwa siku hiyo ni tarehe 29 ya mwezi wa kwanza 2023. Ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club ambaye ndiye bingwa mtetezi wa kombe hili la Azam Sports Federation Cup wakimenyana dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Rhino Rangers Football Club. Kuelekea katika mchezo huu tunaona timu zote zinahitaji kupata ushindi ili kuweza kusonga hatua inayofuatia, ni hatua ya 16 bora ya michuano hii mikubwa ya Azam Sports Federation Cup ambayo Yanga ndiye bingwa mtetezi. Kwa hiyo Yanga pia malengo yao msimuni kuhakikisha kwamba wanakwenda kulitwaa kombe hili kwa mara ya pili mfululizo. Sasa kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club kitakwenda kuifunga klabu ya soka ya Rhino Rangers, hebu bonyeza like alafu nenda eneo la comment ka comment hapo kwa upande wako, klabu ya soka ya Yanga Sports Club itakwenda kuibuka na ushindi wa goli ngapi kuelekea katika mchezo huu, kwa sababu Yanga ya Nabi kwa sasa ni Yanga ya moto kweli kweli, Yanga ambayo inatoa dozi nene na kipigo kizito kwa wapinzani pale wanapokutana. Kwa hiyo embu bonyeza like na kama bado hujasubscribe, embu subscribe channel hii. Kuelekea katika mchezo huu kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Sports Club ameweza kujinadi na kusema kwamba wachezaji wake wote wako fiti na wanautamani mchezo. Kwa hiyo kwa upande mwingine, kuelekea katika mchezo huu kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Sports Club ameweza kuitaja orodha ya wachezaji ambao watakwenda kukosekana katika mchezo huu, na hili ni pigo kubwa kwa kikosi cha Yanga kwa sababu ukiangalia nyota wake muhimu wanakwenda kukosekana, wengine wakipumzishwa, wengine wana majeraha. Kwa upande wa wachezaji ambao wanakwenda kupumzishwa katika mchezo huu ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Djigui Diarra ambaye kwa upande mwingine atampisha golikipa namba 2 Metacha Mnata, bila kusahau mchezaji mwingine ambaye atakwenda kukosekana kwa kupumzishwa ni Fiston Mayele, na mchezaji mwingine ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Yannick Bangala Litombo, lakini wachezaji wengine wote watakwenda kupambana katika mchezo huu. Orodha ya wachezaji ambao ni majeruhi kwa mujibu wa taarifa kutoka ndani ya kikosi cha Yanga ni kama ifuatavyo. Mchezaji wa kwanza ambaye ana majeraha ni mchezaji anaofahamika kwa jina la hapa mchezaji anafahamika kwa jina la Khalid Aucho. Tunajua Khalid Aucho ni kiungo ambaye aliweza kupata majeraha ya goti. Kwa sasa ameanza mazoezi mepesi mepesi ya gym ili aweze kurejea. Kwa hiyo atakwenda kukosekana kutokana na swala la kuwa na majeraha. Mchezaji mwingine ambaye ni majeruhi ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Dennis Nkane, ambapo taarifa za ndani kabisa ni kwamba mchezaji huyu tunaona aliweza kuvunjika kimfupa cha paja. Kwa hiyo kwa upande mwingine atakwenda kukosekana nje ya uwanja mpaka pale atakapopona. Na mchezaji mwingine ambaye atakwenda kukosekana ni mchezaji Bernard Morrison ambaye kwa upande mwingine yupo katika mgogoro na utata na viongozi wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Hii ni mara baada ya mchezaji huyo kuchelewa kurudi kambini wakati wenzake wakiripoti kutokana na mapumziko ya kupisha mashindano yale ya Mapinduzi Cup, basi yeye alichelewa kurudi. Kwa hiyo yupo katika mgogoro na adhabu na klabu yake ya Yanga Sports Club. Lakini mchezaji mwingine ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Faisal Salum ambaye naye pia yupo katika mgogoro na klabu ya soka Yanga, ambapo mpaka sasa hajarejea kambini kwa kile kinachodaiwa kwamba amevunja mkataba na klabu hiyo. Kwa hiyo naye Faisal bado anatambulika kama mchezaji wa Yanga, lakini atakwenda kukosekana katika mchezo huu wa Yanga dhidi ya Rhino Rangers. Hiyo ndio orodha ya wachezaji ambao watakwenda kukosekana, ni pigo kuzito ndani ya kikosi cha Yanga. E bwana, kama ni mwana Jangwani, nina neno la comment ka comment kukosekana kwa wachezaji hawa, nini maoni yako, ni mtazamo? Asante, bye bye.